Invitation to be part of the third International Conference on Quality Education, organized by TENMET. I congratulate and commend the TENMET leadership for choosing a very opportune theme, Rethinking Education Systems in the Fourth Industrial Revolution. The theme is very well aligned with the world we live in today and the world we will live in in future.
Tumekuwa hapa kwa ajili ya International Conference ambayo inahusiana na mambo ya ubora wa elimu, na nimetoka kufungua hiyo conference kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Omari Mchengerwa, ambaye kimsingi ndio aliyealikwa kuja kuwa mgeni rasmi kufungua conference, International Conference. Tunasema international kwa sababu pamoja na kwamba inahusisha mambo ya ubora wa elimu, lakini washiriki wake waliokuja ni kutoka mataifa mbalimbali. Zaidi ya nchi 7 ziko hapa kwa ajili ya conference hii. Na nimefanya kazi hiyo niliyokuwa nimeagizwa na Mheshimiwa Waziri kufungua hiyo conference yao. Sasa ukiangalia conference yenyewe inahusisha sana sana mambo ya ubora wa elimu, na imekuja wakati mwafaka, inataka kujaribu kujadiliana ni kipi kifanyike katika kuboresha elimu katika nchi yetu. Na ninyi mnafahamu jitihada za nchi yetu zimekuwa kubwa na elimu imezidi kuwa bora mwaka hadi mwaka. Tulikuwa na changamoto ya watoto wetu kupata fursa ya kusoma elimu ya msingi na elimu ya sekondari, na mmeona jitihada kubwa za serikali katika miaka mbalimbali zimekuwa zikifanyika katika awamu mbalimbali, na leo hii ukiangalia mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 ilipoanzisha sera ya elimu bila ada mwaka 2016, tumeshuhudia wote. Huku bara wanafunzi wetu kwa wingi wamepata fursa ya kuanza kusoma darasa la kwanza. Wakati tulikuwa huko nyuma tuna wanafunzi wachache, sasa wamekuja kama mara mbili zaidi ya ilivyotarajiwa. Haya ni mafanikio makubwa.
Mtandao wa Elimu Tanzania tuna mkutano wa kimataifa wa siku tatu unaoanza leo tarehe 27 na utaisha tarehe 29. Mkutano huu una malengo makubwa matatu. La kwanza ni kujifikirisha kama wadau wa elimu kuhusu Industrial Revolution ya 4. Lakini la pili, mkutano huu wa siku tatu unatuelekeza kwenye mifumo ya elimu barani Afrika, lakini pia ulimwenguni kwa ujumla, na ni kwa namna gani zinaakisi the fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Tumekuwa na lengo hilo la mkutano huu ili kuanza kujifikirisha zaidi mifumo yetu ya elimu, je, inaakisi mapinduzi ya nne ya viwanda duniani? Na katika mkutano huu tutajadiliana mambo mengi. La kwanza tutajadiliana mambo ya sera, kwa sababu sera ndizo zinaongoza mifumo ya elimu. Na wote tunafahamu Tanzania iko kwenye mchakato mkubwa ambao unaenda kubadilisha taswira ya elimu Tanzania, ikiwepo mitaala, lakini pia ikiwepo na sera na sheria ya mwaka 1978. Lakini kingine ambacho tunataka kujifunza na kujadiliana kwa mataifa haya yote 11 tunaoshiriki mkutano huu ni teknolojia na namna gani teknolojia inasaidia ujifunzaji, lakini pia upatikanaji wa elimu iliyo bora.
Kingine ambacho mkutano huu utagusia ni aina ya walimu.
Unaweza ukawa na mabadiliko, lakini kama mazingira ya shule yatakuwa sio salama, yatakuwa yana ukatili, watoto wetu hatapenda kwenda shuleni. Kwa hiyo hata kama tukifanya mabadiliko, bado kuna kundi kubwa la watoto ambao wataachwa kwa sababu mfumo wetu na mazingira yetu sio rafiki kwa watoto, na hasa kwenye masuala ya ukatili ambao unawafanya watoto wasipende, baadhi ya watoto wasipende kwenda shule. Imeundwa na viongozi kutoka mataifa ambayo tunaita kwa Kiingereza Global South, Latin America, Afrika pamoja na Asia. Na tumejaribu kuangalia mbinu nyingi ambazo tumekuwa tukizitumia kuzifanya shule ziwe salama au kukomesha ukatili kwa watoto, zimekuwa zikitoka kwa wenzetu wa kaskazini. Sasa wakati mwingine hizo mbinu hazikidhi matakwa yetu, ziko kwenye mazingira tofauti, haziendani na maadili yetu. Kwa hiyo tukasema kuna gap kubwa ambalo tumeliona kwamba zile mbinu ambazo ni bora za kufanya shule zetu ziwe salama na shule zetu zisiwe na ukatili, ambazo zinafanywa na mashirika ambayo yako kwenye Global South, Africa, Latin America pamoja na Asia, hazijulikani sana. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba lazima tulete practitioners, yani watekelezaji, ili watuambie uzoefu wao katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kuzifanya shule ziwe salama na kuhakikisha kwamba hizo mbinu zinakuwa properly documented.